Haba taifa linazungumza.
Zikiwa ni dakika 2 zimeondoka tangu ilipotimia saa 3 kamili za asubuhi, ni kukaribisha katika kipindi.
Huyo ni Gertrude Clemens, mtoto wa miaka 16 ambapo mabaraza ya watoto yamemsaidia kuzifikia ndoto zake.
Nilikuwa napenda kufanya program ya utangazaji toka niko mdogo. Kupitia baraza la watoto pia niliweza kupata uzoefu mbalimbali, ambapo kulikuwa kuna mafunzo mbalimbali serikali walikuwa wakiendesha kwa kushirikiana na mashirika.
Brutus Titus ni katibu wa shirika linalosimamia mabaraza ya watoto mkoani Mwanza.
Gertrude niseme kwamba baraza limemsaidia sana ukilinganisha na wakati anajiunga, uwezo wake sasa ulivyokuwa na leo ni tofauti sana. Kwa hiyo Gertrude ameweza kuongeza uwezo wake kwanza wa kufahamu mambo, masuala yanayohusu watoto.
Mbelwa Bagagambi ni mtaalamu wa masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto kutoka UNICEF. Anasema mabaraza ya watoto yana mchango mkubwa kuimarisha ustawi wa mtoto.
Mabaraza ya watoto yameshiriki sana katika kujengea uwezo watoto kujilinda wao na kuwalinda watoto wengine, lakini pia yamesaidia kutoa nafasi kwa watoto kusema juu ya mambo ambayo watoto hao wanafikiri yanahitaji kufanywa katika jamii ili kuhakikishia ulinzi wao.
Mabaraza ya watoto yaliundwa kwa kuzingatia sera ya mtoto ya mwaka 2008. Sasa ni zipi jitihada za serikali kuimarisha na kuyapa nguvu mabaraza haya nchi nzima? Margaret Musai ni kaimu mkurugenzi wa watoto kutoka Maendeleo ya Jamii.
Mabaraza yanayofanya kazi vizuri ni watoto wenyewe wameelewa baraza hili ni kwa ajili ya manufaa yao. Nataka kutoa mfano mdogo wa huyu binti yetu Gertrude ambaye alienda Marekani. Kwa ndo tuko katika kuangalia jinsi ya kuwahamasisha waweze kuona umuhimu wa yale mabaraza. Tumeshawatembeza kwenye mikoa ambayo imefanya vizuri, wakajifunze kwa wenzao, alafu waje waboreshe mabaraza yao.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Naitwa Humphrey Mgonja.